Hii ndiyo Ingia Toka Meza Moja 1 to 1. Tunazifungua zote zilizofungwa na kuziweka hadharani. Karibu kwenye usahili kamili. Anko Jimmy na Samsa Sali, meza moja. No comment.
Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Nabii Oliva, nimeokoka, ninampenda Yesu na namtumikia kwa neema yake. Nina uhakika Mungu anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Wacha niombe na wewe. Baba Mungu, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya mtazamaji huyu. Asubuhi ya leo natamka baraka katika maisha yake, kuinuliwa, upendeleo, uponyaji katika maeneo yote ya maisha yake. Sante Bwana, maana kwako hakuna lisilowezekana. Amen. Nataka kusema na wewe kwa habari ya unapofanya jambo, unapokosea, unapomkosea Mungu, hebu jaribu kurudi, hebu jaribu kutengeneza. Si tu Mungu. Leo tunaishi kwenye jamii, tunaishi kwenye familia, tunaishi kwenye kazi, kwenye sehemu ya biashara. Yawezekana umetofautiana na mtu. Ili uweze kutembea kwa amani na baraka za Mungu mwaka huu, jaribu kutengeneza, jaribu kupatana, jaribu kuondoa makandokando, maumivu, jaribu kushinda. Yuko mtu katika Biblia hii nitaenda kumsema leo, ambaye alikosea, ambaye alifanya mambo kinyume na inavyotakiwa. Tena yeye alikosea mzazi. Lakini alifanya nini? Ziko hatua ambazo alizichukua. Na napoenda kusoma maandiko matakatifu, ninajua na wewe Bwana anasema na wewe ambaye unabifu na mtu, ambaye kuna watu walikutendea mambo umeshindwa kupatana nao, umeshindwa kuachilia, umeshindwa kutengeneza na wao. Nataka leo nikuhakikishie, kuto kutengeneza na Mungu na watu inazuia muujiza, inazuia baraka na inaondoa amani katika maisha yako. Biblia inasema katika kile kitabu cha Luka 15, nitasoma kuanzia ule mstari wa 11. Anasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili, yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagaia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vitu vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, na yeye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akapeleka shamba ni kulisha nguruwe, akiwa akitamani kujishibisha kwa maganda ya nguruwe. Na alipozingatia moyoni mwake, na ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza, akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na juu yako, sistahili kuitwa mwana wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Babaye alipomwona akamwonea huruma, akakimbia mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, wala sistahili kuitwa tena mwana wako. Baba yake akasema, lileteni upesi vazi lililo bora, nikamvike, nimtie kidoleni, miguuni. Na wakachinja ndama aliyenona, wakala na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa amefufuka, na alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Bwana asifiwe. Huyu mzee aliamua kugawa urithi, aliamua kugawa mali. Kama ambavyo na wewe unayenitazama, kuna mtu alifariki, mmegaiwa vitu, lakini kuna katika mmoja wenu katika familia ameinuka na kutaka kuleta vita, anadai mirathi. Kuna mama unanitazama, mume wako amefariki, ndugu ameingilia kati, wanataka kukunyang'anya vitu, wanasema ni vya kwao. Kuna mambo hayaendi sawa. Kuna mfanyabiashara unanitazama, kuna mtu ulimwamini ukampa fedha afanye biashara akurudishie, ulimkopesha. Kuna mwingine ulienda benki ukakopa fedha kwa ajili ufanye biashara uweze kurudisha, lakini haikwenda, mambo hayakwenda ulivyotarajia, na sasa una maumivu na una huzuni. Huyu mzee aliagaia watoto mali. Mtoto mmoja akaanza kwenda kufanya starehe, akafanya uasherati, akavurugikiwa na maisha. Lakini ziko hatua ambazo yeye alizichukua. Hatua ya kwanza aliwaza moyoni mwake, Nabii Olivia anasema leo, hebu anza kuwaza moyoni mwako, ni wapi ambapo mambo hayajaenda sawa? Ni nani ambaye anakulaumu, anakuhukumu, ili uweze kurudi na kutengeneza na yeye, uweze mwaka huu kutembea na baraka ya Mungu na baraka pia za wanadamu. Anasema aliwaza moyoni mwake, mbona nateseka, mbona naishi, mbona nakula na nguruwe wakati baba yangu ni tajiri? Baba yako Mungu ni tajiri, ana kila kitu, anasubiri wewe uchukue hatua ya kuanza kuwaza moyoni mwako ya kwamba lazima umrudie yeye ili aweze kukuponya, ili aweze kukupatanisha na watu ambao umekosana nao, ili aweze kukubariki. Huyu aliwaza moyoni mwake, alafu akachukua hatua. Chukua hatua, mwana wa Mungu. Unapoona mambo hayaendi sawa, chukua hatua, rudi, katengeneze na bosi wako, katengeneze na mzazi wako, katengeneze na mke wako, katengeneze na mtumishi mwenzako, katengeneze na mke wako, katengeneze na watoto wako, na Mungu atakubariki. Anasema aliondoka akaenda kwa baba yake. Biblia inasema katika kile kitabu cha Yeremia 3 na ule mstari wa 12 anasema, enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi e Israeli mwenye kuasi, asema Bwana, sitakutazama kwa hasira, maana mimi ni Mungu mwenye rehema, asema Bwana, nitashika hasira hata milele. Mimi nahubiri kwa habari ya kwamba unapogundua ya kwamba umekosana na Mungu na wanadamu, tengeneza alafu songa mbele. Yeremia anasema rudi e Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Rudi wewe unayenitazama, rudi nyuma uangalie madhaifu yako, rudi nyuma uangalie watu uliowakosea, ukatengeneze ili mwaka huu uweze kutembea na baraka za Mungu. Mwana mpotevu alirudi kwa baba yake. Alafu tunaona baba yake hakuchukua hasira. Na wewe unayenitazama, unayekuja kuombwa msamaha, hebu msamehe huyo mtu, alafu tengeneza maisha, muendelee mbele. Ni mpango wa Mungu wewe ufanikiwe, lakini ni mpango wa Mungu pia usiwe na neno na mtu yeyote. Asubuhi ya leo niko hapa, Bwana amenituma kwa ajili ya kusema na moyo wako. Mithali 23:31 anasema, usizitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, litiapo bilauri yake ishukapo taratibu. Bwana Yesu usitazame ni mambo mangapi watu wamekuumiza, wamekukosea, tengeneza. Mwana mpotevu alirudi kwa baba yake. Asubuhi ya leo mimi nataka wewe urudi kwa baba yako Mungu, ukatengeneze na yeye. Pia Zaburi ya 51 mstari wa 4 anasema, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako, wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji na mtazamaji wangu, unapomkosea Mungu rudi kwake. Yako madhambi ambayo wewe umeshafanya, umekorofisha mbingu, ndio maana hakuna amani, ndio maana hakuna fedha, ndio maana hakuna ndoa, ndio maana hakuna watoto, ndio maana hakuna muujiza. Bwana anataka wewe urudi kwake asubuhi ya leo. Anasema Mzaburi, nimekutenda dhambi wewe peke yako, yako makosa mengi. Ili ufanikiwe mwaka huu, ukigundua umekosea, rudi nyuma, geuka, angalia ulipokosea, tengeneza, alafu songa mbele, endelea na Bwana. Alafu tambua ya kwamba Mungu ni wa haki na anaenda kukubariki, lakini anataka usiwe na neno mahali popote. Mzaburi anasema nimekutenda dhambi wewe peke, umemtenda Mungu peke yako, unajua ulichokifanya, tengeneza, rudi. Na wewe ambaye unanitazama, lakini kuna watu umekosana na wao, tengeneza amani. Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mwana mpotevu alirudi kwa baba yake, na tunaona alimpokea, na tunaona alisema sistahili. Wewe unanitazama, unajiona dhaifu, unajiona pengine magonjwa ulionayo ni kwa sababu ya yale uliyoyafanya. Nataka nikutangazia habari njema ya kwamba Yesu anakupenda na atakusamehe na atakusaidia. Rudi tena kwake katika jina la Yesu. Ukisoma Luka 19:10, naenda kumaliza alafu nikuombee wewe ambaye unasema mtumishi, unaongea na moyo wangu. Mtumishi, mimi nimeshindwa kuachilia. Mtumishi wako watu ambao wameniumiza. Luka 19, nitasoma kwa jina la Yesu. Luka 19 na ule mstari Luka 19:10 anasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Je, kuna mambo ambayo yako sawa kilichopotea?
Roho yako imepotea, mwili wako, akili yako imepotea. Kuna mambo umemkorofisha Mungu, kuna vitu haviendi sawa kwa sababu anataka urudi. Anasema yeye ni mwaminifu, hata kama dhambi zako zikiwa nyekundu kama theluji, atazifanya kuwa nyeupe kama zikiwa nyekundu kama bendera, atazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Mwana wa Mungu, mwana mpotevu alirudi. Nami asubuhi ya leo ninayo habari njema. Tengeneza na watu ambao wamekuumiza, tengeneza na Mungu wa mbinguni na maisha yako yatakuwa kawaida. Wacha niombe nawe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, naachilia upatanisho kwa mwanamke na mwanaume huyu. Kila chochote ambacho hakikukaa sawa, natamka urejesho. Baba, neema yako na rehema zako juu ya mtu aliyeangalia kipindi hiki asubuhi ya leo, ukabarikiwe, ukainuliwe. Asante Bwana kwa kurejesha amani na furaha na kicheko katika moyo wake. Shalom, shalom. Naitwa Nabii Olivia. Endelea kuangalia Chomoza ya Clouds TV muda na wakati kama huu, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Hii ndiyo Ingia Toka Meza Moja 1 to 1. Tunazifungua zote zilizofungwa na kuziweka hadharani. Karibu kwenye usahili kamili. Anko Jimmy na Samsa Sali, meza moja. No comment.